Lakini hebu tuje kwenye chanzo cha baraka zetu.
So let us take a look at the source of our blessing.
Biblia inasema kitabu cha Efeso 1:3.
In the book of Ephesians chapter 1 verse 3,
Chanzo cha baraka zetu ni rohoni, si ndio?
the source of our blessings is in the Spirit,
Ya kwamba tunabarikiwa baraka zote za rohoni.
that we are blessed with every spiritual blessing.
Kwa hiyo baraka zetu zote ziko kwenye ulimwengu wa roho.
So all of our blessings are in the spiritual realm.
Kama wewe ni Mkristo unapookoka una haki ya kubarikiwa.
So if you're a Christian and you're born again, you have a right to be blessed.
Lakini ubarikiwi tu kwa sababu umekuwa Mkristo.
But you're not just blessed because you're a Christian.
Lazima ujue namna ya kuingia katika ulimwengu wa roho
You must know how to get into the spiritual realm
ili uweze ukabarikiwa.
so that you can be blessed.
Wengi wameokoka lakini bado hawajapata baraka.
Many are born again, but still they have not gotten the blessings.
Wengi baraka zao bado zimefungwa kwenye ulimwengu wa roho.
Most of the people, their blessings are still tied into the spiritual realm.
Wengi destiny zao bado zimefungwa katika ulimwengu wa roho.
Most of the people, their destinies are still tied into the spiritual realm.
Yaani maisha yao ya kwao ya utumishi, ya uchumi, ya ndoa bado yamefungwa katika ulimwengu wa roho.
Their lives, their economy, their serving life, it is still tied in the spiritual realm.
Lakini wameokoka.
But they are born again.
Shida ni nini?
What is the problem?
Kuna shida kwenye kanuni ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho ili baraka zifunguliwe.
There is a problem in the principles of getting into the spiritual realm so to unlock the blessings.
Tunarudi kwa maneno ya Yesu.
We are getting back to the words of Jesus.
Roho ndiyo itiayo uzima.
The Spirit is the one which grants us life.
Na neno la Mungu ni roho
And the Word of God is spirit and it is life.
tena ni uzima. Haleluya.
Hallelujah.
Baraka zetu ziko rohoni.
Our blessings are in the Spirit.
Namna gani tunakwenda ili tuweze kuzichukua zile baraka?
How are we walking so that we can take the blessings?
Neno ambalo ni roho ndilo lenye uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho,
It is the Word that is the Spirit, that it has power and authority to get in the spiritual realm and unlock and claim the blessings that they may come unto you.
likafungua zile baraka alafu zikakujia. Wengi wanaomba maneno yao mengi.
Many people pray a lot of their own words.
Hayo maneno yenu hayana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho.
Those words do not have the authority and power to get in the spiritual realm, because our words are not the Spirit.
Maana hayo maneno yetu sio roho. Neno la Mungu katika Biblia ndio roho.
Only the Word of God within the Bible is the Spirit.
Lina uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho
It has the power to get in the spiritual realm and claim our blessings.
na kufungua baraka zetu. Na katika namna hiyo ulimwengu wa roho hauwezi ukashindana na roho.
And in that way, the spiritual realm cannot fight against spirit.
Ulimwengu wa roho hauwezi ukashindana na neno la Mungu.
The spiritual realm cannot fight against the Word of God.
Kwa hiyo unataka baraka zako kwenye ulimwengu wa roho,
So if you want your blessings from the spiritual realm,
haki yako iko kwenye neno hili la Mungu.
your right is into the Word of God.
Litafakari sana.
Meditate so much on the Word of God.
Nasema sana.
I say so much.
Ukishalitafakari sana, unapata ufunuo wa neno sahihi la kukupeleka kwenye ulimwengu wa roho
After you meditate a lot on the Word, you get the revelation of the correct word to take you into the spiritual realm, so as to unlock your prosperity, so as to unlock your things that are tied up.
ili kufungua mafanikio yako, ili kufungua vitu ambavyo vimefungwa. Naamini kuna mtu ambaye ananielewa.
I believe someone understands me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio maana neno la Mungu linasema
That's why the Word of God says
Zaburi 107:20,
in the book of Psalms 107 verse 20, when God wants to heal us, He sends His word.
Mungu anapotaka kutuponya hulituma neno lake. Kitabu cha Nabii Isaya 55:10 na 11.
In the book of Isaiah chapter 55 verse 11, the Bible says,
Biblia inasema ya kwamba kama mvua inavyonyeshea ardhi kutoka mbinguni, vivyo hivyo Mungu hulituma neno lake.
just like the way it rains on the land from the heavens, in the same way God sends His word.
Na anapolituma neno lake
And when He sends His word, just like the rain,
kama mvua, lile neno huwa halirudi.
the word does not go back empty to Him.
Lazima liwabariki watu wachanue.
It must bless people and they must flourish.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu hafanyi kitu chochote bila neno lake.
God does not do anything apart from His word.
Watu wengi wanahangaika kuombaomba, hawafanikiwi kwa sababu hamna bidii kwenye neno la Mungu.
Many people are troubled and in little prayers. They do not succeed because there is no emphasis or effort in the word of God.
Haijalishi wewe umeokoka lini au unafanya nini kanisani,
It doesn't matter when you are born again or what you do in the church.
baraka zako zimefungiwa ulimwengu wa roho.
Your blessings are locked into the spiritual realm.
Ili uweze kuziaccess lazima uingie kwa neno.
For you to access your blessings in the spiritual realm, you must get there with the scriptures.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.